Sasa kabla mjaanza kutupigia makelele yenu na Mbeya yetu, mjue kabisa kwanza huyo Zuchu wenu alizingua. Cha kwanza alitunyoshea dole la kati kwenye stage. Cha pili akaanza kusema sijui mitano, sijui mama mitano tena. Upo kwenye concert, upo kutumbuiza au upo kwenye siasa? Cha tatu tulimkataza kuimba ani mwaka jana, hatutaki hizo nyimbo sisi huku, tulikataa. Sisi sio watu wa kusapoti, lazima ubondwe. Sisi kwanza hatumuogopi mtu. Tuwaambie tu kama mlikuwa mjui watu wa Mbeya, sisi ni hatumuogopi mtu, uwe msanii uwe just normal people like others. Eh? Sijui wewe usije ukajiona wewe ni matawi, sijui ni msanii ndo hatukulambi sisi. Wewe ni mtu wa kawaida sana kwetu sisi. Kwa hiyo uwe wewe sijui ni Zuchu, awe sijui ni Mondi, awe ni nani, tunafahamika sisi. Cha pili, mjue kabisa sisi tuna viburi. Tuna viburi. Kwa hiyo kama mnaona sisi tumekaa kishamba sana, msije tena, msije. Hatujaiomba sisi wasanii mje Mbeya. Eh? Kwanza mnasemaga sijui Mbeya ipo Tanzania. Si ninyi mnaosemaga nyinyi. Sasa hivi tumewabonda mnaanza kulia.
Baada ya tukio hilo lililotokea huko Mbeya, baada ya hapo Rais Boniface Mwabukusi hajaongea chochote. Rais wa TLS ambao kwa wana Mbeya wao wanamuona ni kama rais wao. Sasa yeye aliandika maneno haya, sijajua yanahusiana na kile kilichotokea kwa Zuchu huko Mbeya, mimi sijajua, lakini aliandika hivi tu: Mbeya sio washamba, ila kwa asili haturuhusiwi kuvumilia ujinga, lazima tupate majawabu, ni wapi walikosoka na wenzake. Tukinyamaza kimya ni usaliti na laana. Mwambie mwenzako, wiki hii linaloanza ni wiki la kelele. Alafu anamaliza kwa kusema lazima Soka na wenzake warudishwe wakiwa hai. Vipi, kuna uhusiano gani la neno la juu pale na kile ambacho kimetokea kwa Zuchu? Kwani kuna uhusiano wowote? Lakini ifahamike hivyo, watu wa Mbeya bwana, hawa wanajielewa wenyewe kwa kweli. Watu ambao wasiopenda kuonewa, wasiopenda kuona mwingine anaonewa, watu ambao sio wenyewe tunasema kwamba sio wambelile mbelile na apera na alamba, yani kwa kila kitu, hata kama hana kitu, mtu wa Mbeya huwa hapendi dharau. Watu wa Mbeya bwana, kazi ya uchawa hawaiwezi. Ukifanya vibaya utaambiwa umefanya vibaya, na ukifanya vizuri utapongezwa kwa kufanya vizuri. Yani wenyewe hata ukiwa mbaya sura watakwambia tu kabisa, magwe mzuri huyo, mzuri mzuri lea asielepo, alibaki kidogo, yani sio mzuri kivile. Hawawezi kusema kwamba sijui labda wakasemee silini. Wenyewe ukipita tu una kasoro, vyote vinasimama, inaanza kuzungumziwa kasoro yako. Hujafanya vizuri, wenyewe watakwambia hujafanya vizuri. Kwa hiyo watu wa Mbeya kazi ya uchawa hawaiwezi, na ukikuta mtu ni chawa na akatokea mkoa wa Mbeya, ujue huyo mhamiaji na sio mtu wa Mbeya. Wenyewe ni watu wa fact. Nyeusi ni nyeusi, nyeupe nyeupe. Hebu fikiria ni chawa gani ambaye ni Mwaisa, ni chawa mkubwa wa Tanzania kama vile kina Mwijaku, sio kina Baba Levo, machawa wote unaofahamu. Kuna chawa gani ambaye ni mwa na ni Mnyakyusa kabisa? Sio mwa tu, ni mtu wa Mbeya, yani asili yake ni Mbeya, kazaliwa huko. Nje na hapo ujue huyo njanga. Kama sio njanga basi ujue alihamia tu Mbeya, amezaliwa, lakini chembe chembe zake sio mtu wa Mbeya. Huwezi kukuta chawa anatokea kwenye mkoa wa Mbeya. Utasemwa mpaka watu wa nyumbani mwako watakuwa wanakusema, maana utakuwa huna la, au labda uwe unaishi mbali na mkoa wa Mbeya, lakini chawa uishi Mbeya, utamwagiwa maji ya moto.
Nay wa Mitego ambacho aliweza kukisema wakati anafanya interview. Sasa kupitia clip hiyo bana, imekuwa ikisambaa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii imetokea baada ya siku ya juzi ile msanii kutoka lebo ya WCB kuweza kupigwa na mawe, lakini kupigwa na viatu. Sasa clip hii imekuwa ikitembea zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa inahamasisha kwamba wanataka kila msanii wa Bongo Flava au wa hip hop awe kama Nay wa Mitego, yani asimame upande wa wananchi. Jambo hili limekuwa limeenda mbali zaidi, wakawa wanalizungumzia kwamba kwa msanii yoyote yule ambaye yuko Chama cha Mapinduzi, wakienda mkoani kwao wana uwezo wa kumfanyia jambo lolote lile libaya, ama Wakienda wasianze kuongea habari za chama, wapige show, wakimaliza waondoke, si ndio? Kwa hiyo hii ni bado inaendelea kutishia pia usalama wa wasanii mbalimbali ambao tunawafahamu wapo kwenye kampeni mbalimbali za Chama cha Mapinduzi CCM, akiwemo Zuchu, wengine kama Diamond. Zuchu pia ni mmoja pia kati ya watu ambao wanatumika zaidi kwenye kampeni za CCM. Sasa clip hiyo imekuwa ikitembea kwa sababu Nay wa Mitego alichokizungumza, amezungumza zaidi kuhusiana na maisha ya mtaani, maisha ya ndugu zake, maisha ya watu ambavyo wanateseka mtaani. Wakasema kwamba hatutaki kuona msanii yoyote yule anaperform stejini na kuanza kutaja masuala ya mama au masuala ya chama chochote kile. Utakumbuka kwa siku ya juzi baada ya Zuchu kusema mama mitano tena, wakaamua kumchenjia na wakamfukuza stejini, na imekuwa pia fundisho kwa sababu hata wasanii wengine wote waliokuja hakuna msanii yoyote yule ambaye aliweza kusema habari za chama wala nini. Waliweza kuendelea na show, mwisho siku show ikaisha, maisha mengine ya kila siku yakaendelea.
Mwite tena. Mwite tena. Sauti bado. Mwite tena. Subiri, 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 subiri. Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage? Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage wewe? Kwa nini unarusha kitu juu ya stage wakati naimba? Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Korofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage? Kwa nini mrushe vitu juu ya stage yani?
Endelee wanangu, naomba mtulie, burudani iendelee. Naomba mtulie, burudani iendelee. Sawa wanangu? Mziki wala hamna mtu anayeondoka, sawa? Mziki hauzimwi wala hakuna mtu anayeondoka, sawa? Sasa naomba mtulie, alafu burudani iendelee. Mwanangu tulia, relax, relax, relax. Unataka burudani, utaki burudani? Unataka burudani, utaki burudani? Oi, relax. Oi. Ebane, tulieni, burudani iendelee. Sasa sikilizeni, naomba wote mshuke chini, stage isafishwe, mziki uwashwe, burudani iendelee. Oya wanangu, sikilizeni, naombeni msafishe vitu vyote hapa kwenye stage. Wapigeni makofi washikaji wanasafisha hapa. Oi, oi, safisheni vitu kwenye stage, burudani iendelee. Taratibu, sijaita watu waliokuwepo kwenye stage ndio hao hao, waliokuwepo kwenye stage ndio hao hao, sitaki watu wengine, sitaki watu wengine. Oi, msiwatupie vitu. Oi, mwaka jana mlileta miayusho hivi hivi, mwaka huu mnazingua tena. Alafu burudani iendelee.